Ajali ya basi ilivyoua 14. Hii ajali ya basi ni ajali ya basi kutokea huko Mtama.
Naam.
Watu 14 wakiwamo watembea kwa miguu wawili wamefariki dunia na wengine 26 kujeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kufeli breki katika eneo la Mputa maarufu kama Kona ya Nyare huko Mtama. Ni habari ambayo inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 5.
Bana, hii ni mkoa wa Lindi. Na nilikuwa namsikiliza kamanda wa jeshi la polisi akieleza juu ya ajali hii kwamba chanzo cha ajali ni basi kufeli brake. Na inaonekana pia dereva hakufanya ukaguzi asubuhi wakati anaondoka na gari. Yani
Ah, nilikuwa nataka niulize kwamba huwa hawafanyi service.
yeye hakufanya hilo, na ndio maana mwisho wa siku basi hili limepata ajali.
Okay.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba eneo ambalo basi hili lilipata ajali, kumbe bwana kulikuwa na nyuki.
Mhm.
Kwa hiyo hali ile ikapelekea watu kushindwa kwenda kutoa msaada kwa sababu nyuki walikuwa wamezagaa kwelikweli. Yeah, walichelewa pia kupata msaada, na kati ya hawa watu ambao wamepoteza maisha wapo ambao waligongwa, walikuwa ni watembea kwa mguu. Yeah, ukiondoa ambao walipata ajali ambao walikuwa ni abiria wa basi, wapo pia ambao walikuwa wanatembea barabarani wakapata ajali.
Oh.
Watu walishindwa hata kujikinga tu.
Ilikuwa ni changamoto nana. Na nadhani pia ni muhimu sana kwa ndugu zetu madereva
Yaani kujikinga alafu wakatoe msaada.
na nyuki.
Na unyuki.
Wajikinge na nyuki. Eh.
Nyuki bwana ukishakuwa umemchokoza huwa ni shughuli kwelikweli.
Okay.
Ndiyo.
Lakini tuwakumbushe madereva kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafanya ukaguzi wa chombo chako kabla haujaanza safari, ili pengine mambo kama haya yasitokee.
Hakika.
Alright.
Tatizo la breki inawezekana pengine ilikuwa inatatulika tu mapema, na mbaya zaidi pia ilikuwa kwa mwendo. Bana.
Na sasa moja kwa moja ni mbele ya ukurasa wa gazeti Nipashe Mwanga.